Kaka, yani mimi niko tayari hata kupigwa risasi hapo Tanzania kwa mambo yanaendelea. Niliwaambia jamaa juzi, nikawaambia bana, hapo kuna wenge na ujinga unafanyika wa watu wachache wa serikali ya awamu ya nne. Yani naudhi kwa kweli. Sisi tuna akili timamu, shekhe wangu. Umeelewa Riki, eh? Tuna akili timamu, tumetembea, Mungu ametujalia, tumeona manchi mangine, tumeona mambo yanavyopelekwa. Hapo Tanzania kuna ujinga wa watu wachache ambao hawana elimu na hawajasoma vizuri, wanaendeshwa endeshwa tu. Yaani hiyo serikali sasa hivi sio serikali, ni serikali ya awamu ya nne, mnatakiwa muelewe. Huyo jamaa kauliwa kwa sababu aliwabana watu vibaya makulaji yao. Na kuna watu hapo walikuwa wameshachukua mikataba ya kinge ile kama ile Bagamoyo ile. Hata mimi nikija nikikamatwa pote ile mbali, kwa sababu na miaka 47 nimeshaishi sana, nimekula chumvi sana, watoto wanne wanatosha. Umeshaona bana, nimeshapata wanawake wa aina zote duniani, inatosha pia. Kwa hata nikija siku nikishuka airport kabana, wewe Mr. Kisobo ndio ulikuwa unaongea, wanikamate waniue, sawa. Lakini tunaongea ukweli, yani wizi wa Magufuli, kama Magufuli aliiba, yani tungemwacha akaiba hata miaka 30 ijayo aendelee kuiba hiyo nchi. Kwa sababu haingii akilini ndugu yangu wewe. Mtu ameiba eti sijui kaleta hasara mabilioni katika ACTL. Hiyo ndio mmeona? Mbona mambo hayo jamaa aliyoandika hapa hayajasemwa? Kwa sababu vitu hivyo vinafanyika vingine kama pesa za Richmond. Kuna mjomba wangu mmoja naye alipewa bilioni 5. Rajabu Maranda, kama ulikuwa mjui Ricky, ni mjomba wangu ule kabisa. Kakake na mamangu mimi mzazi. Na nikamwambia yule yangu, bana anko, mimi ni mwanao, lakini hapa in the future wewe watakurukia kwa sababu wewe haupo serikalini. Kwa hiyo wewe utatolewa chambo, tuanze. Nikamwambia tuanze South Africa. Akakataa, akamwambia anko, wewe jikate bana, wewe unataka kuleta zako, mimi ni kada CCM. Nikamwambia anko, hapa watakutoa chambo, wewe utarukiwa. Mimi ni mtoto wako mdogo pia, lakini nina upeo, ninakwambia ukweli. Tuanze. Nilikuwa nimepewa jengo na Absa pale South Africa, Cape Town, Mr. Ricky, nifungue hoteli Formula 1 hoteli. Nikaambiwa nitoe asilimia 35 ya milioni 7 randi. Mimi nilikuwa na vigari vigari nini, sio na hela fulani nilikuwa nimepata, nikachanga zile hela nikauza magari bana, ile hela haikufika asilimia 35 ya milioni 7 randi. Nikarudi kwa mjomba wangu, ndio alikuwa anaona, nikamwambia bana, sikiliza, mimi kule na mambo safi haya hapa, mjengo hapa, dokumenti za benki hizi hapa, njoo uingie shirika na mimi, ninakupatia mpaka permanent residence permit. Hamisha hela zingine kule South Africa kwa sababu World Cup inakuja 2008. Jamaa akakataa, mshikaji wangu. Mimi ndio maana nikakasirika, nikauza ile gari yangu ya mwisho nilikuwa nayo. Nitakutumia picha hapo. Nilikuwa nayo Hilux. Nikaiuza hapo Dar es Salaam huyo, nikaondoka zangu Norway. Mambo haya ndugu hawataki kushikamana, wakafanya biashara. Sasa hapo kuna wengi wanaongewa, yani wanataka wa ruin, wazungu wanaita ku ruins legacy ya mzee Magufuli. Magufuli kafanya kazi ambayo haikutegemewa kwa muda mfupi mno. Kwa hata kama alikuwa anaiba, wangemwacha akaiba miaka 50, mimi wala nisingejali. Wizi wake ulikuwa bora sana kuliko wizi wa awamu ya 4 uliopita ule pale. Alafu hata wakabinafsisha nchi, wakafanya nchi ya watu wachache. Wanatuona sisi kama mandondocha wa kumbe sisi wajanja pia vile vile. Sema tuna skuti, tunaangalia tu. Yaani hapo kuna siku moja kitawaka watu hawatosikia kitu. Watakiwasha kweli kweli hapo Tanzania. Mimi nawaambia tuombeni tu umri mrefu. Tuombeni umri, lakini mambo yanavyokwenda watu hawajafurahia, unajua, wala sio poa. Yaani msione kama Tanzania kuna amani. Tanzania sasa hivi kuna moto unafukuta chini chini. Yaani kama watu hawajajitokeza kutaka hii haki isimame, basi unaambia Mwenyezi Mungu atapiga hapo catastrophe ya hali ya juu mno. Kwa sababu kuna dhuluma kubwa imefanyika, lakini watu hawajui. Mimi ndo nakwambieni, hapo itakuja bonge la mvua kama Mwenyezi Mungu hatawaleta watu kuwatoa uongozi wa Samia huyu na wakina Kikwete ambao wako nyuma yake. Huyo mama kawekwa na Kikwete, mimi nakwambieni ukweli, hata Kikwete akitoka macho yangu nitamwambia mzee Kikwete, wewe ndio umesababisha mambo yote haya, ukitaka chukua risasi ni uwe. Lakini mimi nakwambia kweli, wewe ni mzee wangu, unaweza kuwa babangu kwa sababu una miaka 70, babangu mimi ana miaka 76 yuko hai. Na amefanya kazi serikali ya Nyerere, alikuwa mhasibu mkuu wa kanda ya Magharibi, bohari kuu ya madawa, mzee wangu mimi hapa. Kama Kikwete hamjui. Umeona bana? Kwa hiyo jamaa yeye anaiendesha nchi kama nchi ya kwake yeye peke yake hiyo Tanzania, wakati Tanzania ina milioni 60. Alafu Buburiki na Dula, watu wasifikiri watu milioni 60 ni wapumbavu wote, watawafools wote. Ndio kama hivyo jamaa katokea hapa anaongea. Yaani mambo yanasikitisha mshikaji wangu. Magufuli watu wamemuua kinyemela. Na kwa order labda ya world order na wenyewe, kwa sababu alikuwa amewabana big time. Kuna watu hao kina Kikwete hao, mimi najua habari zao. Waliiba hela mpaka ikafikia kipindi fulani wanamiliki mabenki hapo Dar es Salaam. Umeelewa kaka? Ma petrol station kibao wanamiliki. Ridhiwani yule pale, mavitu kibao, majengo, sio vitu gani. Alafu Msenge akawa anauza unga hapo heroin kama karanga. Mpaka misikitini tukawa hatuna imani, hatuna amani, yani watu wanakuja naiba viatu.
Mimi mwenyewe nimeibiwa viatu hapo Dula Shahidi 2015, nimetoka zangu Dubai na viatu vyangu vizuri, naenda kusali msikiti wa Elicom na waachia watu waangalie, kumbe ndo hao wezi vibaka wauza wavuta unga. Umeelewa? Magufuli katoa ufisadi wa unga, katoa ufisadi wa watu wanaofanya ufisadi wa nini si mnaita huu ufisadi wa rushwa, kapunguza sana yule mzee. Hata kama watu walikuwa wanajitahidi kuibeba chini chini, lakini alifanya kazi ambayo haina mfano wake. Kikwete sasa na tupsi lake wameona hiana, kwa sababu haukangu jamaa kakaa miaka 5 kafanya vitu vyote hivi, nani kampa ujanja huu? Umeelewa kaka? Kwa hiyo wameona gere hao watu wa pwani, hao watu wa pwani sio wala hawafai kabisa kutongoza sisi, kwa sababu wana binafsi, washenzi kweli. Mimi nakwambia kweli, siongei kama ni ukabila nini, lakini watu wa pwani sio, wana ubinafsi sana. Hata marakati ya marafiki zako, kama una marafiki zako wa pwani, wewe waangalie, utakuwa unaletea michongo kupata hela, lakini wenyewe hawakupi michongo kupata hela. Watu wa pwani ndio walivyo, umeelewa? Utaonyesha connection zako sijui nini, lakini wenyewe hawakuonyeshi. Utakuwa na dili zako, unataka upate hela, wewe unaweza kuwa unawasaidia, lakini wenyewe hawakupi. Ndio walivyo jamaa, yaani wana ubinafsi binafsi wale kipwani pwani mambo tenge. Sisi wazungu wa roho, watu wa bara wote, wewe Dula mtu wa bara, umeona bana, wewe Rich sijui na wewe ni mtu wa bara au sijui wewe Mzaramu, samahani ndugu yangu. Lakini watu wa pwani mimi na wakaba big time, hawafai. Na hiyo nchi wanaitaka yani warudi kuiongoza wenyewe. Wewe utasikia baadaye yule membe atarudi CCM, Kikwete atataka aje apewe wizara yule nani Ridhiwani. Lakini watu wasifikirie kama ni poa, watu hapo hawajafurahi, na kuna kinaweza kikaja kikawaka kama Mwenyezi Mungu hajapitisha nani yake hapo, kudra zake za kutetea haki za watu wanyonge wachache waliouliwa kama Magufuli. Magufuli watu wamemuua. Mimi naongea kinagaubaga, hata kama wakinipiga bunduki nikifa, si nimeshaishi bana. Wewe nikufa kitu gani? Nikifa leo ndio nimeshakufa. Nikifa kesho nitakufa kesho. Kwa hata hii clip ikitembea, si watu wakaichukua wakaipeleka kwa Kikwete waipeleke. Lakini tunasema kweli walioyafanya sio, na watu wote Tanzania sio wajinga na mafara, sio. Mimi mwenyewe nina hasira kwanza. Mimi ndo nakwambia ukweli. Lakini hapo kuna moto, moto siku moja utawaka kama watu hawajui. Nakwambia ni ukweli, yaani jamaa wajibidi jirekebishe kweli. Yaani huyo mama anatumiwa kama toilet paper sasa hivi. Anaambiwa tu wewe kaa hivi. Ile safari ya kwenda Tanga ile aliambiwa nenda Tanga wewe, jifanye sio unaongea hivi, rais yuko sawa. Alafu akaambia bana okay, njoo tangaza sasa kifo, tumeshatengeneza mazingira fresh. Wamemuua tangu tarehe 9 Magufuli ndo kafa mwezi wa 3. Hajafa tarehe 17, ni uongo mtupu. Habari zote za ndani zilikuwepo. Mimi nikawaambia watu wakaona, ah, wewe Dula unaongea sana, unajifanya unajua habari za bongo afu uko Dubai. Umeelewa kaka? Yaani hapo panaudhi sasa hivi uongozi huko sasa hivi haufai kabisa. Na kuna uwezekano mkubwa hao jamaa wakasimamisha baadhi ya migodi ya miradi ile, alafu wakarudisha mipango yao ya kuleta kutengeneza tena bandari ya Bagamoyo, kwa sababu yule jamaa alipewa hela na kulikuwa kuna makubaliano fulani na wanani wa China, akaharibu Kikwete. Kwa hiyo yani aliwekewa shinikizo la hali ya juu, hakuna kilichoweza kufanyika pale ni kumuua Magufuli. Na mimi niliwaambia watu bana, Magufuli watamuua kwa sababu kawashika watu wabaya. Niliwaambia 2 years ago, niliongea hichi sana, kwa sababu mzee watakuja kumuua watu jinsi anavyokwenda, kwa sababu watu wengi hawapendi hapa. Wanaokumbuka wanaweza wakakumbuka niliongea masuala mimi kabla Magufuli hajauliwa, kabla hajafika uchaguzi 2020. Niliwaambia Magufuli atakuja kuuliwa na Watanzania sisi wenyewe, na kauliwa kweli. Kwa ndio hivyo washikaji zangu. Huyo jamaa kaandika article nzuri sana huyo. Mjanja miongoni mwa watu wajanja wa Tanzania. Kwa hiyo hao uongozi wa sasa hivi na Kikwete wasifikirie kama ile amekuja kuongea pale, oh, watu wananiambia ati mimi sijui simpendi Magufuli siku ya kilio. Watu wanajua kweli umpendi kwa sababu Magufuli kafanya mambo mengi wewe kufanya, alafu Muislamu hauna aibu. Mwenyezi Mungu atamlani jamaa, atakuja kufa vibaya sana yule mzee.
Ndiyo kaka, sasa iko hivi. Unajua tatizo la ndugu yetu ule wa Msoga aka PhD ya unafiki, yaani hili swala lazima la watu wanaomtuhumu kwamba huenda amehusika kutoa nafsi ya nabii wetu, maana mimi nadiriki kumuita nabii kwa sababu nabii ni mtu mwenye maono, nabii ni mtu mwenye kusimamia haki, nabii ni mtu mwenye kutenda bila kuogopa. Anayemwogopa ni Mwenyezi Mungu wake tu. Kwa hiyo katika hili, huyu ndugu yetu yeye mwenyewe inatakiwa nafsi yake aisemee kwanza. Kwa sababu gani? Unajua watu wanashindwa kukumbuka Kwa nini watu wanamuingiza moja kwa moja katika hili sakata? Ila mimi nitamkumbusha tu jambo moja. Maana sasa hivi katika taifa letu hili la Tanzania ziko pande mbili. Timu wanyonge ambayo ndio timu hii ya marehemu na timu ya mafisadi ambayo ndio kila kukicha inazagaa kwenye kuita vyombo vya habari kuongea la kwao. Sasa mimi kwanza naanza kumzungumzia huyu mheshimiwa wa Msoga. Huyu bwana anatakiwa yeye akumbuke kutokana na kauli yake ile aliyozungumza pale kwenye msiba. Watu hawazungumzii kwamba alimchukia Magufuli kipindi alipokuwa waziri wa ujenzi bwana Magufuli. Hapana. Watu wanasema hali yake ilikuja kubadilika kumchukia Magufuli baada ya Magufuli kuwa yuko magogoni. Hapo ndo lilipoanza tatizo. Tatizo limeanzia wapi? Tatizo limeanzia kwenye uongozi wa kwake. Kwanza, atambue siku 100 za kwake. Yeye alibeba jopo la wafanyabiashara wakubwa Tanzania wa aina mbalimbali wapatao 50, akaenda nao Marekani kwa madai ya kwamba wanakwenda kujifunza biashara. Wafanyabiashara wakubwa ambao wana makampuni makubwa Tanzania wanakwenda kujifunza biashara Marekani kwa gharama za pesa za serikali, huku nchi ikiwa katika hali ngumu ya kiuchumi. Umeme hakuna, maji hakuna, watu wanalala chini, vitanda hakuna hospitali, ni watoto wetu, watoto wanakaa chini, madawati hakuna, shule hazitoshi. Yeye katumia fedha za serikali ambazo aliziacha marehemu Mkapa kuwabeba wafanyabiashara 50 kwenda nao Marekani kusema kwamba anaenda kujifunza biashara. Sasa hapo ndo kulipoanza tatizo. Mwenzie siku 100 za kwanza alitumia kwenda kutembelea hospitali ya taifa ya Muhimbili, kwenda kujionea mwenyewe kwa macho yake jinsi gani wananchi waliomchagua wanateseka na nchi yao. Na kweli kwa hali ya kawaida tu, hata kama una moyo mgumu kiasi gani, ukitembelea hospitali ya Muhimbili kwa wakati ule ni lazima machozi yakutoke. Kina mama wanalala chini, watoto wanalala wanne wanne kwenye kitanda, hajulikani mwenye maradhi huyu anakaa wapi. Yaani ni vurugu vurugu kwa kwenda mbele. Ilifikia kipindi paka mtu kajitolea kujitokeza kuongea pale Muhimbili, ambacho kicho kitu rais alikuwa hajui na wafanyakazi wa Muhimbili hawakumwambia. Mgonjwa kakaa hospitali miezi 3 kwa kukosa huduma tu ya CT scan. Miezi 3. Ni kijana mdogo yule alikuwa anazungumza, alikuwa na shughuli zangu na nini na nini. Sasa kwa namna hii ni lazima watu waanze kujenga mapenzi kwa huyu kiongozi, kujenga chuki kwa wewe uliondoka madarakani. Hilo la kwanza. La pili, kwa mke wake. Hivi vitu lazima tuviweke sawa. Nyinyi timu mafisadi, lazima hivi vitu mvielewe. Ni kwa nini watu wengi walio wengi wanampenda Magufuli aka Nabii wa Watanzania? Kwa sababu moja. Mke wa timu mafisadi siku 100 za kwanza alikwenda kwa Kingi Mswati. Nakumbuka ilikuwa ni sikukuu ya wanawake duniani. Kingi Mswati ana tabia ya kualika vigoli wale wadogo wadogo wenye matiti machanga, alafu anachagua mke amtakaye. Lakini cha ajabu mke wa rais, na ndio ilikuwa siku ya kina mama duniani, Akaenda kushuhudia hizo sherehe. Upande wa pili wa timu wanyonge, mama yetu mpendwa Mama Janet Magufuli akishirikiana na Mama Majaliwa mke wa waziri mkuu, wakaanza kutembelea nyumba za watu wanaoishi katika mazingira magumu ambao wanalelewa na serikali, kupeleka misaada mbalimbali. Sasa katika mazingira ya kawaida tu ya kibinadamu, wewe hapo unaweza ukaenda upande upi? Ule uliobeba wafanyabiashara 50 kwa fedha za walipa kodi wa Tanzania, ambao ni hao waliokwenda ni wafanyabiashara wakubwa ambao wana uwezo wa kwenda wenyewe kujilisha na kukaa katika hoteli kubwa za 5 star Marekani, au kupenda huu upande wa timu wanyonge ambao wanajua hawa ndio wanyonge walionichagua mimi, hawa mafisadi hawajanipigia kula. Kimsingi fikirieni kwa umakini hivi vitu alafu ndo mpate majibu. Hata siku moja huwezi kukuta mpiga kula amesimamisha benzi lake pale au Land Cruiser yake anaenda kukaa foleni kupiga kula. Wapiga kula ni hawa kina mama ntilie, wale dereva wa bodaboda, maskini ya Mungu, wauza samaki, ndio hawa wapiga kula. Kwa hiyo usipoangalia hawa, usifikiri kwamba timu itakayokupenda wewe itakuwa ni kubwa. Timu itakayokupenda itakuwa ni wale tu ambao walikuwa wanakula na wewe kipindi hicho, ndio ambao hawa tunaona kila siku press haziishi kuzungumza baada ya huyu mheshimiwa kuondoka katika dunia, nabii wetu. Sasa ilipotokea baada ya huyu timu wanyonge kutoka Muhimbili kurudi katika mazingira ambayo yasiyo ya kawaida kabisa, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, timu mafisadi ulishatoka Ikulu. Kisheria ni mpaka upate mwaliko mwingine wa rais awaalike wastaafu Ikulu. Lakini siku ya kwanza, ya pili, ya tatu ukaja na kitabu chenye kurasa 351 kwa madai kwamba hivi vitu ni vitu vya kawaida tu, mimi nilikisahau kukiacha hichi kitabu hapa. Kisheria hichi kitabu nitakiwa nikiache hapa, lakini hata hivyo sijachelewa sana, na kwa vile mheshimiwa ni mtu mzuri wa kusoma, anapenda kusoma, nafikiri cha kitomsumbua atakisoma tu haraka. Sasa kwa tafasiri ya haraka haraka, na hata waandishi wa habari siku ya pili yake wakaandika, ujue kama wana habari mnalikumbuka vizuri, mliandika asubuhi yake kwamba hatimaye Magufuli afungwa breki. Sasa katika kile kitabu hatujui kimeandikwa nini. Wewe unaweza kutusaidia katika hili ili uondoke katika hili sakata. Inabidi utufahamishe kwenye kile kitabu ulimwandikia nini Mheshimiwa Magufuli katika siku 100 zake za kwanza alizoingia madarakani. Maana watu wanazungumza mambo mengi. Saa nyingine kulikuwa kuna majina ya watu kwamba huyu usimguse, huyu usifanye hivi, usifanye hivi. Watu wanazungumza vitu vingi tu wanafikiria. Sasa ili kuwaondoa wa kufikiria, kile kitabu wewe ndio ulokiandika. Yatoe maelezo uliyoandika kwenye kile kitabu. Uliandika nini? Au yachapishe yale maelezo uliyoandika kwenye kitabu, yaweke watu wayasome. Hilo la pili. Hapo ndipo ilipoanza kujengeka chuki sasa kati ya wewe na Mheshimiwa Rais marehemu wetu. Dhahiri wala haina kificho. Tukiacha kuongea tutakuwa wanafiki. Na siku zote hata marehemu Timu Wanyonge alishasema siwezi kuwa mnafiki, ni bora niseme ukweli kuliko kuwa mnafiki. Na sisi tutasema ukweli kuliko kuwa wanafiki. Katika mazingira kama hayo ndipo wewe ulipoanza kuonesha mabadiliko ya wazi kwa mwenzio. Ukaanza kuzungumza vijembe vijembe, akikukaribisha kuongea unamwambia, akikuta mzee Kikwete unasema mzee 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 mzee, unataka kuninyima nini? Si kauli njema hivyo ujue. Wewe ni kiongozi uliyekuwa kiongozi mkubwa, na anayekukaribisha hapo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uongee. Hilo la kwanza. Pili, hata mlipo kwenye mikutano tu ya kawaida unaonekana dhahiri kwamba hauna furaha na mwenzio. Hata ulipokutana kwenye msiba wa marehemu Mkapa ulidiriki anasema bana, acha mzee Kikwete akaongee, unafanya kumtoa nishai mbele za watu.
Kwamba siku nyingine utuambie bwana kama tunataka tuongee, maana mimi sikujipanga kuongea leo. Nini? Kwa hiyo katika mazingira kama hayo ndio maana watu wanasema ulimchukia Magufuli. Hukumchukia wakati alipokuwa waziri, hapana. Ulimchukia wakati alipokuwa rais kutokana na vile ambavyo hakutaka kuenenda katika mienendo yenu nyinyi mliojipangia kama viongozi wakuu ndani ya nchi. Ndipo hapo mlipoanza kujenga chuki. Kumbuka katika uongozi wako kuna mambo mengi tu ya hovyo yalikuwepo kipindi hicho. Tunakumbuka kwa rafiki yako mkubwa Yusufu Manji, mnakodi magari ya Hudi basi, mnapeleka washabiki wa Yanga Morogoro bure. Fedha za wananchi zinatumika hovyo. Wewe ukiwa kama rais wa nchi kipindi hicho, yeah? Unadiriki kusema kwamba nimekwenda Marekani, nimepiga picha, nimekutana na Steven Seagal, unakuja Ikulu unawasimulia watu Steven Seagal alivyo, wakati huku nchi inaenda hovyo, mahospitali taabani, walimu hovyo. Walimu walikuwa wanaenda na visheti shuleni wanafundisha. Lazima tulikumbuke hili swala na tuliongee. Walimu wanaofundisha wanakwenda na visheti mbele ya dawati, wanakaa na visheti, watoto wanatoka pale wanakuja kununua visheti. Madaktari wanalalamika, vifaa kinga hakuna, vifaa tiba havipo, madawa hakuna. Wewe unaenda kucheza taarabu. Hilo vitu vyote tunavijua, lazima tuviongee. Na katika hili tunaomba serikali mtuache tuongee kama wao wanavyoongea, na sisi wacha tuongee. Tunataka uhuru wa kuongea. Alisema Magufuli alimwabana watu wasiongee, na kweli alitubana, toka tunashindwa kuongea. Lakini kwa sababu sasa mmetoa uhuru, wacha tuongee ili watu wapone. Haiwezekani tukakaa kimya hata kidogo. Sasa nikirejea hotuba yako pale, ndio inakuingiza kabisa katika matata pale kwenye hotuba yako ambayo ilichukua dakika kama 20 na hivi, inakuingiza kwenye matatizo moja kwa moja ile hotuba yako, kwa sababu unasema kwamba wewe huna chuki na Magufuli, ni rafiki yako, ulikuwa unaongea naye wakati kaka yako anaitwa Selemani sijui ndio alikuwa anawasiliana naye mara kwa mara, lakini ni kitu cha kufikirika kidogo. Mimi niwe na rafiki yangu ambaye ni rafiki yangu mpenzi tu, tunaongea mara kwa mara, itokee bahati mbaya rafiki yangu huyo ghafla mawasiliano yamekatika, alafu nasikia tetesi mtaani kwamba bwana rafiki yako anaumwa au rafiki yako amekufa, namba yake ya simu unayo, na wewe mwenyewe unadiriki kusema na kunukuu, mimi na huyu bwana urafiki wetu ulianzia tulipokuwa mawaziri, na ulinoga zaidi urafiki wetu pale wake zetu walipokutana shuleni wanafundisha, na mpaka watoto wangu, mtoto wangu na mtoto wake mpaka hivi leo ni marafiki. Sasa je, katika urafiki wa namna hiyo, mheshimiwa, tuweke wazi hapa, rafiki yako na wewe mwenyewe umekiri, ukapokea meseji mfukoni, ukaangalia, ukaambiwa bwana rais amekufa. Ulikuwa na wazee wenzio, maana mwenyewe unasema sasa hivi nami pia mzee, maana ulikuwa unajiona bado kijana, maana unaupenda ujana. Unasema kwamba ukawaambia wale wazee wenzio wa Msoga waondoke katika lile eneo, kwa sababu pale kidogo ulikuwa kama umechanganyikiwa. Hukudiriki kuchukua simu upige, kwa sababu tambua wewe ni rais mstaafu. Lazima hivi vitu viwekwe wazi. Wewe ni rais mstaafu, una mamlaka ya kupiga simu kwa mtu yoyote kwa wakati wowote. Lakini unasema ulivyoondoka pale ukaenda kukaa kwenye TV kama raia wa kawaida. Unawasha TV uangalie matangazo yatakayotoka pale. Inamaanisha kwamba kilichotumwa kwenye meseji yako kwamba bwana tayari yametimia, na kama huamini nenda kakae kwenye TV, mama anatangaza sasa hivi. Kawaida kabisa, yani kwa akili za kawaida kabisa mtu anafikiria hivyo, kwa sababu haiwezekani rafiki yako unasikia anaumwa na unasema kwamba mke wako na mke wake ni marafiki, Wewe labda uko bize, umeshasikia hizo taarifa, basi chukua mwambie mke wako, bwana mama watoto nasikia taarifa mbaya kwa rafiki yangu, hebu mpigie rafiki yako tujue kuna nini kinachoendelea huko. Lakini umekaa kimya, unasema hizi habari zake huyu bwana zilivuja siku nyingi kidogo, alafu huku unatabasamu, huna mashaka, yani unatabasamu, unachukulia kawaida tu, zilivuja siku nyingi kidogo. Kwa akili ya kawaida tu unasema mwanao na mwanae ni marafiki, basi mwambie hata mtoto wako ampigie simu. Pia limekuwa gumu kwako. Wewe unapata taarifa kama sisi tulivyopata taarifa. Wewe ukiwa rais mstaafu na rafiki kipenzi wa mheshimiwa timu wanyonge, hapa kama mimi ndo CAG, siwezi kusema nakupa hati chafu, nakupa hati yenye mashaka. Alafu nawaambia TAKUKURU kwa kufuatilia kwa ukaribu zaidi katika hili. Yaani hicho kitu kiko wazi. Kiko wazi. Tunamalizana na hili na kuja kwa upande wa Bwana Asadi. Jana katoa kauli yake jana Asadi. Na kitu kibaya zaidi, hawa watu tukiwanyamazia, hapana, liwalo na liwe. Sisi wanyonge, nyinyi mafisadi, lakini tutaongea. Jana Bwana Asadi kaongea, na mbaya zaidi mimi nawalaumu sana waandishi wa habari wa Tanzania mno. Jitahidini, jitahidini sana waandishi wa habari wa Tanzania kuwa na habari za kutafuta habari za kiuchunguzi, sio habari za kusikia tu alafu nyinyi mnazitoa. Maana sasa hivi kila chombo cha habari ukifungua unakuta habari za CAG kasema hivi, CAG kasema hivi, Asadi kasema hivi. Sasa Asadi anaongea, Watu wote wanasikia, hakuna sababu yenyewe kuandika. Tafuteni habari za kiuchunguzi. Kwa nini huyu anaongea hivi? Utapata majibu. Kwa nini huyu anaongea hivi? Lakini nyinyi anachokiongea mtu ndio hicho hicho mnachokiandika, hicho nakuwa sicho. Taaluma yenu iende mbali zaidi, muende nje ya boksi, mkaangalie kuna nini hapa. Waandishi wa habari wa Tanzania, badilikeni. Na ndio maana mnakuta kwamba fursa nyingi zinawapita. Hajawahi kutokea hata siku moja mwandishi wa habari wa Tanzania akachukua tunzo yoyote ya dunia, hayupo. Wanachukua tu wa Nigeria, ama si makabila gani huko, nyinyi hampo, kwa sababu hamtoi habari za kiuchunguzi. Ni watu wa kupokea habari, mnalishwa tu maneno. Sasa sisi hatuna press, hatuwezi kuita waandishi wa habari si nini, hatuna. Ila tutatumia nguvu binafsi alizotupa Mwenyezi Mungu, tutaongea na tutaongea kwa ukweli, liwalo na liwe. Tumezaliwa, tutakufa. Hakuna atakayebaki salama. Wewe ukiniua mimi au ukinifanya nini mimi, wewe tambua una miaka 70 sasa hivi. Hauna miaka 70 mingine ya kuishi mbele. Haipo. Haipo. Amekushinda hata Mzee Ruksa, maana Mzee Ruksa tunampenda kwa mengi. Mzee Ruksa amekuwa muwazi. Kazi ambazo nyinyi mmezifanya mmeshindwa, maana anasema kabisa tulizoshindwa kuzifanya kwa miaka 40, wenzetu huyu kijana wetu kazifanya kwa muda wa miaka 5. Sasa wewe hapo unaumia nini? Tatizo la sisi wa Afrika ni hilo tu. Yaani kukubali ukweli hatutaki. Tungekuwa tunakubali ukweli, unajua ukikubali ukweli unakuwa unajifunza kitu. Kwa sababu wewe mwenyewe kuna kipindi unazungumza kwamba tulikosea wapi? Yaani hujui ulipokosea. Wewe kiongozi mkubwa, lakini hujui ulipokosea wapi. Hujui. Sasa huyu mwenzio kaja akarekebisha hiyo hali. Kwa nini tusimpe support sisi wananchi, na wewe mwenyewe ukiwemo kama mstaafu? Atakayesifiwa huko asifiwe Magufuli, na asifiwa Tanzania sasa hivi na maendeleo. Tanzania sasa hivi iko hivi, Tanzania iko hivi, sio Magufuli. Sasa nakuja kwa huyu bwana Asadi. Jana kaongea press yake, nimemsikia kwa uchache sana kwa sababu mara nyingi sipendi kuumiza nafsi yangu kuwasikiliza watu wapuuzi kama hawa. Na mimi naweza nikasema ni wapuuzi. Amediriki kumwita ni mtu mjinga peke yake anayeweza kununua ndege keshi. Tusi kubwa sana. Tusi kubwa sana kwa nabii wetu. Hatuwezi kukubakisha na unafiki wako, Unajifanya umekwenda kuhiji huku moyo wako ni mnafiki mbaya wa roho. Kati ya mjinga na mpumbavu, nani aliye bora zaidi? Sasa wewe ni mpumbavu Asadi. Bora yule mjinga katambua ujinga wake kwamba hii ni biashara, na biashara hii nikisema ninunue kwa mkopo, mkopo utafikia kipindi utatushinda kulipa, ina maana itazaa riba. Sisi wafanyabiashara tunajua tatizo kubwa, nyinyi sio wafanyabiashara, yani mmekaa kupiga piga dili tu, ndio maana mnapata tabu sana katika maisha hayo, mpaka muingie serikalini ndio muishi. Nje ya serikali nyinyi hamwezi kuishi. Hilo ndio tatizo lenu. Hilo ndiyo tatizo lenu kubwa, kwamba nje ya serikali nyinyi hamwezi kuishi. Sasa yule kanunua kwa zile ndege kwa pesa keshi, kwa sababu kama hizi unazoziona za kidunia hivi sasa. Kwa vyovyote vile, kama angezinunua kwa mkopo, muda wa kulipa lile deni ungefika. Wakati huo huo ndege zile hazijalipa, ina maana zingekuwa zina achana na hii hasara ya bilioni 60, ina maana tungekwenda karibu kwenye bilioni 100 tunakwenda hivi sasa, kwa sababu wale wakopeshaji lazima ukilipa ulipe na cha juu cha ziada. Sasa yeye kanunua keshi kwa sababu kama hizo, kwa kutumia, kwa sababu huyu mwenzenu huyu marehemu anaona mbali zaidi kuliko nyinyi mnavyofikiria. Na kipindi hiki lazima uelewe Asadi, ndugu yangu, mashirika yote, makampuni yote makubwa duniani, hiyo ya ndege, makampuni yote hata ya kuuza magari, yamepata anguko kubwa la kibiashara. Sio ya Tanzania au sio ATCL peke yake. Msiwashutumu hawa watu kwamba wametia hasara ya bilioni 60. Nimemsikia siku moja huyo Ndugai anasema kwamba ATCL imetia hasara bilioni 60. Je, tununue ndege zingine au tuziangalie hizi nane? Angalia sasa maspika wa namna hii au wanasiasa wa namna hii walivyokuwa wa ajabu. Yaani anasema tununue ndege zingine au tuishie ndege hizi hizi nane. Anashindwa kuelewa kwamba mpaka sasa serikali ishaingia mkataba na makampuni ya kutengeneza ndege. Iwe isiwe, ni lazima ununue, ulipie hizo ndege upewe, kwa sababu ushaingia mkataba. Kuvunja mkataba ni swala lingine, ni lazima ulipe fidia. Sijui wanalielewa hao wanasiasa wetu. Alafu eti anajiita spika wa bunge. Wewe yani ni bahati tu. Haya mambo mengine nyinyi hapo Bongo mnapeana riziki tu, lakini kiuhalisia hamstahili kwa sababu hamfikirii, mnakurupuka tu. Na ndio maana kwa kipindi cha nyuma mkailetea shida sana hiyo nchi, kiasi kwamba huyu mwenzenu kaja kupangua matatizo mengi, yani uozo mwingi, yeye ndo kaja kukwangua mpaka nchi imebaki clear hivi unavyoiona hivi sasa. Kapambana kwa sababu mnakwenda kwa kukurupuka, hamfikirii kwamba tukifanya hivi madhara yake itakuwa ni nini. Sasa leo hii spika wa bunge anasema kwamba je, tununue ndege zingine au, yani anazungumza kwa madaa kabisa. Mungu wangu, Mungu wangu, viongozi wa namna hii watalipeleka wapi hili taifa? Watalipeleka wapi hili taifa? Sasa Asadi, jitafakari ndugu yangu. Huwezi kumwita marehemu mjinga wakati wewe na unaukosoa ule mradi wa umeme. Ndio ukitaka kujua kwamba nyinyi wanafiki, na dawa ya mnafiki Mungu anaitoa hapa hapa duniani. Wewe tambua, zipo klipu zako za nyuma ulipokuwa unakabidhi ripoti na kusema kwamba mitambo ya kuendesha kwa mafuta inakula umeme mwingi, kwa hiyo lazima tujitahidi tujenge umeme wetu wa maji na nini. Leo wewe unakuja kubadilika, unasema umeme wa maji ni umeme wa gharama kubwa, sijui itakiwa isijengwe, si hivi. Hivi kweli mnawaza, vichwa vyenu vinafikiria nini? Huwa mnafikiria nini kabla ya kuzungumza? Na waandishi wa habari wa Tanzania ndio najiuliza, hivi waandishi wa habari, kwa nini msimuulize maswali huyo mtu mazito hapo hapo? Lakini mzee, unakumbuka ulizungumza hivi hivi kipindi kile wakati mwenyewe yuko hai? Kingine, unazungumzaje kitu wakati mtu kashakufa? Ili taifa lipone, zungumza mtu akiwa hai, kama sisi tunavyozungumza hivi, Kikwete yuko hai, asikie makosa yake yako wapi. Unazungumza mtu kashakufa, mnawaumiza tu watoto wa marehemu, mnamuumiza mke wa marehemu. Lazima mlitafakari hivi. Huyo alikuwa baba wa watu, nguzo katika familia ya watu, wanamtegemea na mamake anaumwa hivi leo. Nyinyi mnazungumza tu bila kufikiria hivi vitu vyote. Kwa hiyo katika hili na sisi hatuwezi kukaa kimya, na tunaiomba serikali ituache tuongee. Hakuna masuala ya kushtakiana hapa. Hakuna yoyote atakayeshtakiwa katika hili. Kama wanataka masuala ya wa stop kumsema marehemu, wa stop kumsema marehemu. Kinyume cha hapo tutazidi kuongea mpaka mwisho wa maisha yetu. Mwisho nakuja kwa Mbowe. Mbowe, nabii wetu alishasema Watanzania sio wajinga. Watanzania sio wajinga. Watanzania ni watu wa kukaa na kutafakari na kufikiria sana. Ndani ya miezi 5 Mbowe huja kuwepo Tanzania, haupo, hatujakusikia. Ndani ya miezi 5 umekurupuka huko kwenye pombe, unakuja kuzungumza pumba mbele ya waandishi wa habari, na kuja pale pale waandishi wa habari, mjitafakari kwa kina. Mna matatizo gani? Mtu anaongea pumba, nyinyi mko hapo hapo, hamumuulizi maswali. Anakuja anasema kwamba ataitisha maandamano ya kudai katiba mpya, afu anajiliza kinafiki kwa kumpoteza rafiki yake, madai yake. Mbowe, umekaa miezi 5 nje baada ya uchaguzi, umerudi umekuta Magufuli jembe letu limefariki. Hata kwenda kutoa pole kwa mkewe Magufuli na watoto wake umeshindwa. Unakurupuka kuongea na vyombo vya habari. Yaani kwa sababu umekuta kuna mhemko, basi na unaingia kwenye mhemko moja kwa moja. Hapo ndipo tunapowashusha thamani wanasiasa wa Tanzania. Hamkai mkajitafakari. Hamkai mkajitafakari. Kilichotakiwa kufanya Mbowe, wakati unarudi kuita waandishi wa habari kabla hujaongea masuala ya maandamano, utuambie wale wanawake wale walioingia mle bungeni 10 wa viti maalum wa bunge wale wamepitia mlango gani? Ikiwa wewe mwenyewe kwa kauli yako ulitamka uliwafukuza wale na hawakutakiwa kuingia bungeni mpaka makosa yao yaje yasome wakate rufaa kama wanahitaji kukata rufaa. Sasa tunataka tujue sisi wa Tanzania kabla tujaingia kwenye maandamano yako ya hovyo ya kudai katiba. Natambua kwamba sisi wa Tanzania hatuhitaji katiba, tunataka maendeleo kwenye taifa letu. Magufuli hatukumpenda kwa sababu ya katiba. Magufuli tumempenda kwa sababu alichapa kazi. Watanzania tumeona kazi yake, tukubali tukatae, Magufuli kafanya kazi, dunia nzima inajua, na ndio maana ameingia katika vitabu vya dunia, rekodi ya dunia imeandika ni mtu aliyezikwa na watu wengi duniani. Bendera ya Umoja wa Mataifa imekaa nusu mlingoti siku ya kifo chake. Kufa we Mbowe kama bendera ya Kenya tu hapo kama itakaa nusu mlingoti. Nini ya Umoja wa Mataifa? Ni ishara kwamba huyu mtu dunia inamtambua. Kama nyinyi hamtaki kumtambua, dunia inamtambua. Ameweka rekodi hiyo Magufuli. Sasa sisi wa Tanzania hatuwezi kuingia kwenye maandamano kwa sababu ya matumbo yenu nyinyi wanasiasa uchwara wa Tanzania. Hapana. Hapana. Hilo halitatokea. Kumbuka siku ya msiba wa marehemu, wewe haukuwepo, waambie wenzio walikuwepo. Watanzania tuliingia barabarani kwa sababu ya mapenzi tuliokuwa naye yule mtu. Alichokuwa anakifanya alikiona, hatukushawishiwa na mtu yoyote, tuliingia wenyewe. Nitakuona wa maana zaidi ukitushawishi tuingie barabarani, twende pale bungeni. Tukamwambia yule spika, kwa nini umewapokea hawa wanawake wakati sisi tulishafukuza ubunge?
Tukamwambia yule spika, kwa nini hujajiuzuru wakati miaka 5 unatulisha matapishi yako? Tutakuona wa maana sana. Watanzania tutaingia barabarani iwapo tutaona serikali imeshindwa kutimiza majukumu yake kama yale aliyoahidi mheshimiwa aliondoka, ambaye kawaachia hawa waliokuwepo hivi sasa, mama yetu Samia Suluhu Hassan, waziri wetu mkuu Kassim Majaliwa, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata waziri mkuu smart mwenye kuelewa na anazidi kutupa moyo wa Tanzania. Jana akatembelea mradi wetu wa umeme na amesema mradi utaendelea na utaisha kwa wakati. Tunataka viongozi wa namna hii, sio porojo porojo tu barabarani, hatuwataki. Tunashukuru tumempata makamu wa rais. Tambua kwamba ukitaka kujua Mheshimiwa Magufuli alikuwa anapendwa, kila mtu baada ya kumchagua Bwana Dr. Philip Mpango kuwa makamu wa rais, kila anayeulizwa anasema Magufuli amekufa mwili, lakini fikira zake ziko pale pale. Nyinyi watu, nyinyi watu, nyinyi watu. Kila mtu alikuwa na moyo umesononeka, ni nani atakayemrithi Magufuli? Lakini tulivyoona system haijabadilika, iko vile vile, na tunampongeza mama katika hili, tunampongeza sana mama katika hili. Tunajua wapo watu wanafiki wanajipendekeza, washaanza kuongea mama aende mpaka miaka 100, aende mpaka 2030, lakini hawa ni wanafiki, ndio katika kundi lile lile la timu mafisadi. Ukitaka kujua kwamba Magufuli amebeba, yupo kwenye mioyo ya watu, baada ya kumchagua Mpango, kila mtu moyo wake, hasira zake zilishuka, wanahisi kama Magufuli wetu yuko hai kifikira. Sasa Mbowe, sisi hatuwezi kuingia barabarani tu kwa sababu ya katiba mpya. Katiba sisi wa Tanzania haituhusu kitu, haitusaidii chochote. Hiyo tuliokuwa nayo ni katiba bora zaidi kuliko katiba hiyo unayotaka nyinyi. Hiyo katiba ya kuandaa matumbo yenu, chukua wewe, mke wako, watoto wako, mtafute huyo mjinga mwenzio alikuwa Belgium hapo na yule mwingine aliyokimbilia Canada, warudishe hapo, mkaandamane, mseme mnataka katiba mpya. Lakini sisi tunataka maendeleo. Watoto wetu wasome shule nzuri kama ilivyokuwa marehemu, itoke mikopo kwa wakati, watoto wa maskini wasome, wasirudishwe shuleni. Tukienda hospitali tunahudumiwa vizuri, maji safi na salama tunapata, umeme tunaupata kwa wakati. Kama zipo changamoto ni za kawaida tu, kwa sababu bado tuko katika hali ya kujiweka sawa kiuchumi. Hivyo vitu tunavielewa, lakini hatuwezi kuchafua taifa letu, Mheshimiwa Mbowe, eti kwa sababu wewe unasema tukadai katiba mpya. Sisi si wanasiasa wa hovyo kama mlivyo nyinyi. Mjitafakari, mjipange upya. Mjitafakari, mjipange upya. Namalizia kwa kumwambia mama yetu Janet Magufuli, tunajua unapita katika wakati mgumu sana mama. Tunajua umepata shida kubwa sana mama yetu. Ni Mwenyezi Mungu pekee ndiye atakaye kusimamia. Sisi wa Tanzania tulio wengi tutakupambania. Najua huwezi kuongea kwa sababu Mungu kakuumba uwe mpole. Huwezi kuongea, tunajua unaumia na haya yanaongelewa kwa sasa hivi mitandaoni, lakini sisi tutaendelea kukupigania mama yetu. Yule aliyekufa alikuwa ni baba, umebaki wewe mama. Kwa hiyo kwa mtoto yoyote mwenye heshima na mwenye kuelewa nini umuhimu wa mama, hauwezi kumuona mama yake anateseka, ananyanyasika, alafu yeye akafurahikia. Basi ujue ukimwona hivyo huyo mtu atakuwa na matatizo ya kichwa, akapimwe akili. Kwa hiyo sisi mama tunakwambia tuko pamoja na wewe, tuachie sisi hawa, tutapambana nao kwa jasho na damu kama alivyopambana nao nabii wetu Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli kwa jasho la damu, na sisi tutapambana nao kwa jasho la damu. Iwe isiwe, lazima watatuelewa. Iwe isiwe, lazima watatuelewa. Kwa leo naishia hapo. Asanteni sana.
Je, Una biashara yako na umesumbuka sana kuitangaza? Usiumize kichwa, huu ni wakati wako. Fungua www.dadog.com kisha jisajili uonekane katika ulimwengu wa biashara na kutangaza biashara zako tofauti tofauti Tanzania nzima na duniani kote. Mfano, biashara ya mavazi, viatu, mabegi, mahoteli na kumbi mbalimbali. Kumbuka ni dadog.com. Dadog, transforming lives.